Nikaona angalau tupitie kidogo kama wanafunzi wa Yesu katika kitabu cha Malaki. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wa Malaki hasa zile sura nne zina mambo tu makubwa manne, kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ile ya nne. Nimeona ni vyema tukumbushane kama washiriki leo, wakati tunamsubiri Yesu arudi mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikawasihi wale mnaweza kuandika, andika. Mambo haya manne ni yapi? Jambo la kwanza, ndani ya hizi sura za Malaki, Mungu anakumbusha taifa lake kwamba yeye ni Mungu mwenye upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio ujumbe ambao pia leo nimeona tukumbushane, Mungu wetu na Baba yetu ni upendo. Baba sio mkatili. Tena ni Baba ambaye hata kama ni mkosaji kwa nafasi kubwa kiasi gani, ukija kwake anakupokea. Kwenye ujumbe wa Malaki wa kwanza ni huo. Lakini jambo la pili, tutaenda kupita kwa haraka sana, nataka tu nitoshe sana. Jambo la pili kwenye kitabu cha Malaki kuanzia sura ya kwanza mpaka ya nne, Malaki anawaona viongozi wa kanisa, analiona kanisa kwa ukengeufu unaoendelea ndani ya kanisa. Ndani ya kitabu cha Malaki utaangalia pia Mungu anasema nini na kanisa. Jambo la tatu kwenye kitabu cha Malaki, wale wanaandika, Mungu anatukumbusha wajibu wetu kwa kanisa. Ndio Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la mwisho kwenye zile jumbe za Malaki, Mungu anakumbusha kwamba amekaribia sana kuja, tuwe tayari. Lakini nakwambia huu ujumbe sio wa leo. Huu ujumbe ni wa kitabu cha Malaki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Malaki aandike ujumbe huu? Ujumbe huu ulikuja kwa kanisa kwa wakati ule baada ya kuwa kanisa limeenda utumwani Babeli. Baada ya kuwa Babeli kule kwa muda mrefu, kanisa la Mungu likamwacha Mungu, likaanza kuabudu kwa kufuata desturi za kawaida za Kibabeli. Wakaanza kuingiza miungu migeni kanisani. Mungu akaamua kutuma ujumbe wake. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Lakini nikwambie mchana wa leo, msafiri mwenzangu wa kwenda mbinguni, ujumbe wa Malaki ni ujumbe wa kanisa leo. Bwana Yesu asifiwe.
Ukiwa unasema
Ujumbe wa Malaki ni ujumbe wa kanisa leo. Yale yote ambayo wakati fulani kanisa liliyafanya wakiwa utumwani na baadaye wakahama nayo baada ya utumwa, ndiyo ambalo kanisa leo limeyapitia.
Achia, achia.
Ndio maana ndani ya zile jumbe nne zote ni za kuelekeza kanisa. Wakati ule walielekeza wana wa Israeli, lakini leo Mungu analielekeza kanisa lake. Nimesema kwamba kanisa la Mungu ni moja na hili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hana wanawake wengi, Mungu ana mke mmoja tu, naye ni kanisa la Waadventista wa Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anataka nini? Mchungaji, naomba tuende kwa mafungu machache.
Haya, wewe
Kitabu cha Malaki 1 sura ya pili, kwa sababu leo tumeenda sana.
mlenge huyu, mimi nikutengeneza.
Malaki 1:2, soma hapo mtumishi.
Nimewapenda ninyi,
Nimewapenda ninyi, anasema Bwana.
asema Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza ambacho Mungu analikumbusha kanisa lake ni kwamba Mungu wetu ni upendo. Haleluya! Na mimi kwambia wewe ambaye ni mgeni umekuja kanisani leo, Mungu wetu tabia yake ni upendo. Asili ya Mungu ni upendo, na ndio ambapo hata leo anatukumbusha. Aliwakumbusha enzi zile wana wa Israeli,
Cheza hapo hapo. Wewe cheza.
53 fungu la 4 na la 5. Soma mtumishi wa Mungu.
Isaya 53 fungu la 3 na la 4.
Anasemaje?
Alidharauliwa na kukataliwa na watu,
Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu mwenye huzuni nyingi, alijua masikitiko yetu,
mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu huficha nyuso zao, alidharauliwa
ndio alidharauliwa,
wala hatukumuhesabu kuwa kitu.
ndio
Hakika ameyachukua masikitiko yetu,
alichukua huzuni zetu. Mimi nikwambie, wewe ambaye unapitia changamoto katika maisha yako, hiyo huzuni tayari aliibeba Yesu. Iko hivi, kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, jaribu halikuwapata ila lililo zaidi yako, lakini pamoja na jaribu lilopitia, Mungu ameshaandaa mlango wa kutokea. Haleluya! Komaa na Yesu mpaka aje mara ya pili, utaona sana. Haleluya! Yaani huyu alibeba huzuni yetu, yaani alishapigwa kwa ajili yetu. Hayo mateso tunayopitia, Yesu alishayapitia. Malizia mtumishi wa Mungu, malizia fungu la tano, hilo la tano.
bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
Alijeruhiwa kwa sababu ya makosa yetu,
alichubuliwa kwa maovu yetu.
alichubuliwa kwa sababu ya maovu yetu.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake,
Adhabu ambayo ingetupata sisi iliwekwa juu ya huyu Yesu,
na kwa kupigwa kwake
na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
sisi tumepona.
Haleluya! Ngoja nikwambie, yaani nataka usinielewe vizuri, kasome vizuri kisa cha Ayubu, na hakuna jaribu ambalo linakupata bila Mungu kulifahamu. Kuna wakati fulani majaribu mengine yanapokuwa makubwa, yeye anaingilia kati. Inawezekana usinielewe nachosema. Maana yake ni kwamba habari gani juu ya Meshaki, Abednego na Abednego? Mfalme mshenzi sana anaamua kwamba sitaki mwabudu Mungu, mwabudu sanamu. Vijana watatu, msome kitabu cha Danieli 3. Vijana watatu wanasema sisi hatuwezi, tutaendelea kumwabudu Mungu mpaka Yesu ajapo mara ya pili. Haleluya! Wakasema dawa yenu ndogo, moto hapo, wakachochea moto. Soma vizuri kile kisa, utanibariki sana. Mfalme anasema alipowatupa walikuwa watatu. Cha ajabu, mfalme akaona mtu wa nne, tena ni mfano wa miungu. Haleluya! Yule wa nne alikuwa ni Yesu. Haleluya!
Amina.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Yesu, wewe nikwambie, Ndio maana kuna matajiri wengi, matajiri wengi sana duniani. Hata jana nilimzika rafiki yangu mmoja, kwa wale ambao tunaishi maeneo ya Shamaliwa, alikuwa ni mfadhili wa shule ya Shamaliwa pale. Na hata juzi nilikuwa na sherehe ya mwalimu wangu shuleni. Huyo jamaa aliyefariki anaitwa Wanjala alinipa shilingi 200,000 kusapoti sherehe ya mwalimu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu ambaye alikuwa amebarikiwa na Bwana. Lakini nakwambia imefika wakati kwamba sasa anyamaze. Pesa haikusaidia na kusema sasa tumemzika jana maeneo ya Kinondoni. Pesa haisaidii. Msaada wetu uko kwa Yesu. Haleluya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbushana. Kwa hiyo Waisraeli wakati ule walipoenda utumwani Babeli, waliporudi walisahau baba yao ni nani. Naongea na mtu ambaye ana mahangaiko mengi kichwani leo, hata hajui apeleke wapi. Peleka kwa Yesu. Haleluya. Usimpelekee Mazembe, usimpelekee shemasi. Kuna mashemasi ni wanafiki. Niko na habari hapa sasa hivi, kuna watu hapa, neno linaendelea kupiga stori na mwenzake na ni kiongozi wa kanisa. Sasa wewe unafikiri wa kumpelekea? Nawaambia habari njema mchana wa leo, usipelekee mchungaji, usipelekee shemasi, mpelekee Yesu aliyekufa kwa ajili yako. Haleluya!
Amina.
Mpelekee Yesu. Kuwa na muda wa kusema naye, tenga muda wa usiku, kaa naye, mwambie Baba, nionyeshe njia, mbele yangu ni giza, nafanya nini? Atabariki biashara yako, atabariki uchumi wako, atafungua njia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Israeli walipotoka utumwani walimsahau kabisa Mungu. Hata kanisa leo tumemsahau Mungu. Ndio maana somo linasema tumrudie Bwana. Ujumbe wa pili, ukiacha huu ujumbe wa kuwakumbusha kwamba Mungu ni nani kwetu, ujumbe wa pili kwa Malaki ulikuwa ni ujumbe kwa viongozi. Sasa hapa naomba twende sawa. Sisemei juu ya mchungaji, sisemei juu ya mshemasi, sisemei juu ya wazee wa kanisa. Ninasemea wote, wakiwemo wazazi waliokabidhiwa watoto. Na hii ngoja niseme, mara nyingi napenda kusema kidogo kwenye vikao vya wazazi. Kati ya vitu ambavyo mtadaiwa atakapokuja Yesu, hata kama ni leo jioni, cha kwanza atakuuliza juu ya watoto wako. Halo, anasema liko wapi ile kuni nzuri niliyokupatia? Swali tu mchana wa leo, watoto wako wako wapi? Wanafanya nini na nani? Wako kwenye ibada? Hawako kwenye ibada? Hayo majibu mimi sina, lakini wewe ambaye umekabidhiwa na Mungu watoto unajua. Kuna watu hatutazikanyaga mbingu kwa sababu ya familia zetu, lakini wakati fulani sisi wenyewe tunakuwa wapotofu wa kwanza. Wakati niko mzee wa kanisa, nashukuru Mungu nimeanza mzee wa kanisa nikiwa mdogo sana, hata sijaoa. Nikiwa katibu wa kanisa, baada ya katibu wa kanisa 2008 nilikuwa mzee wa kanisa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ninafahamu mengi juu ya kanisa la Mungu. Moja ya dhambi ngumu sana kanisani ni kuwasema wachungaji na wazee mbele ya watoto. Mnachuma laana. Yaani pigeni stori tu hapo tumalizane. Lakini habari ya shemasi, habari ya kumsema mchungaji, habari ya kumsema mzee wa kanisa, ukifika mbele za watoto, kwa sababu wengi hatujui. Moja ya dhambi kubwa ambayo inaendelea familia nyingi ni kwa sababu wanawanyanyapaa watendakazi wa Mungu. Jambo la pili ni kwa sababu wanatumia vitakatifu kwenye mambo yao. Hizo dhambi mbili tu basi. Mungu atusaidie. Malaki 1:6. Ujumbe wa pili kwa kanisa.
Mwana humheshimu baba yake,
Mwana anamheshimu baba yake
na mtumishi humcha bwana wake.
na mtumishi anamheshimu bwana wake.
Basi kama mimi ni baba yenu,
Kama Mungu ni baba yetu,
heshima yangu iko wapi?
heshima tunamheshimu Mungu iko wapi? Ni swali mchana wa leo. Haleluya! Utasoma mpaka fungu la 9, muda wetu umeenda sana.
Na kama mimi ni bwana wenu,
Na kama yeye ni baba yetu na Bwana wetu,
kichwa changu ki wapi?
kwa nini hatuna kichwa mbele ya Mungu kanisani?
Bwana majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani.
Ndio. Enyi viongozi wa kanisa, anaongea na kina baba na kina mama. Wewe nikwambie, kanisa la Mungu Kwa njia ya kesha, kwa njia ya usomaji wa Biblia, kwa njia ya lesoni. Lakini kuna watakatifu wa Mungu wako tayari kupiga pamba za bei, lakini hayuko tayari kuchukua shilingi 2500 kwa ajili ya lesoni. Mungu atusaidie. Tunanyanyapaa kanisa la Mungu kule nyumbani, na hatutakuona mbele ya Mungu akija na atatuuliza ni wapi kundi nililokupatia. Niwaombe watakatifu wa Mungu katika Sabato ya leo tumrudie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Malizia msomaji.
Enyi makuhani mnaolidharau jina langu,
Enyi makuhani mnaodharau jina langu, nanyi mnasema
nanyi mwasema, tumelidharau jina lako kwa jinsi gani?
ndiyo,
Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu.
hatuwapatii watoto wetu, hatulishi kanisa mafundisho. Na mimi niwaambie, kwa nini kanisa la Imani nasema kwamba kwa hivi uchaguzi unakuja, kanisa halina mafundisho. Kanisa halina mafundisho. Watu wakifundishwa wakamjua Mungu, hakuna ambaye anaweza kufanya jambo la hivyo. Mungu aturehemu, Mungu atusaidie. Haleluya. Tunawapatia watu chakula najisi, hatuwalishi, hatulishi kanisa, hatulishi familia zetu, ibada nyumbani zishakufa. Tumrudie Bwana. Malizia.
Nanyi mwasema, sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani?
Nasema ndiyo,
Kwa sababu mwasema, meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa.
kwa sababu mnasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Wewe mwambie wapendwa, kati ya mambo ya muhimu sana kwa kanisa la Mungu ni Pasaka. Na kwa kweli nimepata nafasi niseme machache. Pasaka iliambatana sikukuu tatu za wiki tatu kwa taratibu za Kiyahudi. Wiki moja kabla ya Pasaka ulifanyika siku moja ya kuhani kuingia patakatifu pa patakatifu kwa ajili ya kutakasa kanisa. Haleluya! Watu waunielewe, hizi sikukuu sie ni za muhimu sana. Ninatambua kuna watu ambao ni watu wa imani. Haya mambo usiache kwenye maisha yako. Haleluya kanisa. Kabla ya Pasaka, Jumamosi kuna Pasaka. Na Mungu atukuzwe, Pasaka ya Jumamosi ndio Pasaka halisi. Haleluya. Sio Pasaka ile ya mwezi wa 4, ile ni feki. Ile Pasaka iko kwa ajili ya kuteka dunia yote kuwa kijiji kwa ajili ya kuwa upande wa shetani. Pasaka halisi ya Jumamosi. Mungu awabariki washemasi na awabariki na kwenda kuandaa Pasaka. Sasa mambo gani yalifanyika kabla ya Pasaka? Kanisa, naomba msikilize. Jambo la kwanza ni kufanya upatanisho. Mungu atusaidie leo, kabla ya kwenda kwenye Pasaka tufanye nini? Upatanisho. Nina bifu na Jose. Samahani Jose, shika naye mkono, malizana naye kabla ya kushiriki kufanya ushirika na Yesu. Lakini iko wazi, kama sitafanya upatanisho leo na huyo ambaye najua ni adui yangu, na baadaye nikaenda kwenye kula Pasaka, ninakula kinafiki. Hakuna ibada, hakuna ushirika pale, kwa sababu kinachofanyika Jumamosi ijayo ni kufanya ushirika pamoja na Yesu. Haleluya!
Amina.
Sasa tafanyaje kuna bifu na Petro? Kwa hiyo kwa desturi za kanisa la Mungu tangu awali walikuwa wakifanya sikukuu ya upatanisho, ambapo kuhani anaingia mara moja, akiingia mara moja patakatifu pa patakatifu, huku kwenye ua wa pili ibada zinaendelea, lakini kuzunguka ua wote Waisraeli wote walikuwa wakiumia na kulia na kuomboleza ili wasamehewe. Biblia inasema ndipo mfalme wakati ule kwa maana ya kuhani akachukua yule mbuzi wa Azazeli na mtu mmoja mwenye nguvu mwingi, kitaka kuwa mzee Malema, akamtupa mbuzi mbali, akisema kufanya kumtupa, anakuja kwa ajili ya utakaso. Baada ya hapo ilifuata meza ya Bwana, watu kufanya ushirika pamoja na nani? Na Mungu. Baada ya hapo ilifuata sikukuu ya vibanda. Haleluya! Watu wanabarikiwa, mwaka unaanza. Leo kuna watu tunaendea Pasaka visivyo. Mungu atusaidie na kutangazia kwamba kama una bifu na mimi, tukitoka hapa tumalizane kabisa. Kama una bifu na huyo mama, una bifu na huyo baba, una bifu na mke wako, usile Pasaka ya Jumamosi kama Pamoja na kutengwa kama kundi mwaka 71. Halo? Mzee Kirembe hapa. 71. Ili eneo hili Yesu ameanza kuhubiri hapa mwaka 71. Sio mnasikia? Pale chini kama tawi la shule Sabato. Pamoja na kujenga kanisa hili mwaka 96 karibia dola 50. Miaka 50 mpaka leo tuko pale pale. Wanatoka nyuma, makanisa kama Buzuruga wanajenga magorofa. Makanisa kama Shamaliwa wamejenga kanisa kubwa la mchungaji, ukumbi wa mkutano mzuri. Jumamosi tulikuwa hapa wote. Mliona tulivyokanyagwa na mvua. Na hapo ilikuwa ni shukisho Mungu anasema kwamba nyie kwa sababu zimo na hamzitumii, ngoja niwaonyeshe. Tulikipata juzi hapa. Ilikuwa kama vile ni farani kwamba sogea basi, sogea basi. Mvua inatandika kweli kweli. Na Mungu anasema hata mimi nilikuwa sijui kwamba hapa pako hivi. Ndio nimeona juzi. Wewe mwambie kanisa la Mungu. Haiwezekani makanisa yametoka hapa. Kanisa kama Kishiri wameshajenga ghorofa, mipango inaendelea. Haiwezekani makanisa kama Shamaliwa, Buzuruga, Buswelu yametoka hapa. Tulikuwa nao pamoja sai. Leo wamepanua injili, maisha yanaenda, sisi bado tuko hapa. Kuna tatizo ndani ya kanisa. Tumrudie Bwana. Buzuruga wamejenga kanisa la ghorofa, Kilongo kanisa la ghorofa. Sisi kile choo tangu 2017 itakuja tumalize. Tunaenda mlimani na Mungu anatuchungulia. Anasema jambo ni mazembe nitakutoa mlimani. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Sichekeshi, lakini napenda niwapatie taswira ya kanisa ambavyo linaenda. Na kama hatutakubali kurudi kwa Mungu, hakuna kitakachoendelea. Ni kweli Mungu atakuja. Si kwamba tusipofanya maendeleo haya Mungu aje. Mungu anakuja. Haleluya. Tuondoe tofauti zetu, tufanye kazi ya Mungu. Nilitamani sana leo nione wazee wangu wa kanisa kwa wakati kina nani. Nilitamani sana. Nilitamani leo niwaombee wazee wa kanisa. Siwajui wakina nani. Mungu atusaidie tupate wazee wa kanisa wenye njozi. Naomba mchana uje. Na mambo mawili. Moja, nitakuelekeza juu ya kanisa linatakiwa lishike likae mfumo wa mpango kazi. Na Mzee Kirembe nakuona Mzee Kirembe jioni, naomba uwe msaada wangu muhimu. Kwa sababu kanisa lina karama mbalimbali, tuzitumie kwa ajili ya kujenga kanisa. Haleluya. Na kwa kuwa wazee wamenipa nafasi, cha kwanza ni kuonyesha mpango kazi wa kanisa unatakiwaje, mpango mkakati unatakiwaje, lakini pia muundo wa bajeti za kila idara unatakiwa uweje. Mchana naomba uje, msaada kutoka kazini. Malizia wewe.
Haya, mtolee liwali wako.
Nenda fungu la 13, muda wetu umekimbia. 1:13 anasemaje?
Tena mwasema, tazama, jambo hili linatuchokesha namna gani!
Tena wasema na watu wengi wanasema leo kanisa limekuwa linatuchosha namna gani? Mpaka leo linatuchosha namna gani? Endelea.
Nanyi mmelidharau,
Na wengi tumedharau.
asema Bwana.
Anasema ni Bwana.
Nanyi mmeleta kitu kilichopatikana kwa udhalimu
Mara nyingi tunakuja kwa Mungu na vitu vya udhalimu na vilema.
na kilema na kilicho kigonjwa.
Yaani mnaelewa vizuri kwa nini tunachangishana sadaka? Ni kwa sababu Paulo akawa hamna sadaka. Kama wote tungekubali kuishi katika mfumo wa Mungu anaohitaji, hapa chakula kitakuwepo tele. Lakini leo kanisa kila mmoja anaisha apendavyo. Nitoe 1000, nitoe 2000, wewe nikwambie hapo hujatoa. Umetimiza wajibu tu na kujionyesha mbele za watu. Mungu atusaidie. Lazima tuseme, lazima tuambie washiriki haya, ili mtu ajue, achague anaendelea na safari au anabaki pale pale. Muda wetu umeenda. Malaki 2 fungu la 3.
Angalieni, nitaikemea mbingu kwa ajili yenu,
Angalieni, nitaikemea mbingu kwa ajili yenu,
nami nitapaka nyuso zenu mavi,
nitapaka nyuso zenu mavi,
naam, mavi ya sadaka zenu,
mavi ya sadaka zenu,
nanyi
Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea msomaji. Umeenda mpaka la tatu.
Fungu la tatu nishalisoma.
Nenda. Nenda 2 fungu la 7 ndio tunaenda.
Kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi.
Ndio. Lakini viongozi tumekuwa tunadharauliwa na tumekuwa wanyonge mbele ya watu wote.
Na unyonge mbele ya watu wote.
Kuanzia fungu la 3, jamaa tunisomee. Malaki amenisemesha. Rudia la 3 mpaka la 9. Malaki 2.
Fungu la tatu.
Ndio.
Angalieni, angalieni, nitaikemea mbegu kwa ajili yenu,
7 mpaka la 9. Angalieni. Cha kwanza, sababu tukubali kuishi na Mungu, mbegu zimekemewa.
nami nitapaka nyuso zenu mavi,
Haleluya. Mambo yetu mengi hayaendi kwa sababu mbegu hazijawekea baraka. Wewe nikwambie, huyu baba yetu anamwaga baraka kwa wote, ila kwa kuwa sisi tumejitenga na ulimwengu, kumbe hapa kuna kanuni zake. Ukizikosea hakuna baraka, ukipatia utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Soma vizuri Kumbukumbu la Torati 28. Kuna maelekezo na taratibu za kanisa la Mungu linatakiwa lifanyeje ili kama linataka ni baraka. Endelea msomaji.
nami nitapaka nyuso zenu mavi, na mavi ya sadaka zenu, nanyi mtaondolewa pamoja nayo.
Endelea. Ndio. Mtaondolewa pamoja nami.
Nanyi mtajua kuwa mimi nimewapelekeeni amri hii, ili agano langu liwe na Lawi, asema Bwana wa majeshi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Agano langu naye lilikuwa agano la uhai na amani, nami nikampa ili aogope, naye akaniogopa, akalicha jina langu.
Sawa. Ndio. Sawa. Sawa.
Sheria ya kweli ilikuwa kinywani mwake, wala udhalimu haukuonekana midomoni mwake.
Ndio. Umesoma fungu la ngapi?
La sita,
Nimekwambia 7 mpaka 9. Nianzia mara ile hapa 7 mpaka 9.
alikwenda pamoja nami katika amani na unyofu, na kuwageuza wengi hata wakaacha uovu.
Ndio. Sawa.
Kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa.
Taratibu sasa. Imetupasa midomo ya viongozi wa kanisa. Halo? Yesu kama mnanielewa. Yaani tukisema Mungu hapa ambacho kanisa la Mungu liliacha, mara nyingi midomo ya makuhani, baba na mama kwenye familia yako, iwe ni ya kutoa baraka ila sio laana. Ogopa sana kiongozi ambaye yeye ndiye anakusema. Ogopa sana kiongozi ambaye badala ya kusaidia anaponya mambo yako. Sasa hilo kanisa ni kinachotakiwa kutoka kwenye vinywa vya wazee wa kanisa, mashemasi, baba na mama wa familia ni baraka. Haleluya! Ukiona nimekukereketa, jifungie mwenyewe chumbani, sema humo, usiseme kwa ushiriki. Utavuruga kanisa la Mungu. Haleluya! Utavuruga kanisa la Mungu, acha. Malizie.
Tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake.
Tena mtu akitaka kujua sheria na taratibu za Mungu lazima aje kwa shemasi. Sasa shemasi, ibada inaendelea kupiga stori na mtu, utapata kitu kwake? Mkuu wa idara baada ya kuelekeza, wewe ndio wa kwanza wa kuwasema wazee, wa kwanza wa kusema ushiriki. Mungu atakusaidia kanisa la Igoma. Tumefika mbali mno. Nenda mbili fungu la 10. Fungu la 11.
Je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Naam. Anauliza watu wa Igoma, je, sisi watu wa Igoma hatuna baba mmoja?
Mungu aliyetuumba siye mmoja tu?
Kwani Mungu aliyemuumba Adamu, aliyemuumba na ninyi, aliyekuumba baba na mama sio mmoja? Wewe niwaambie wapendwa katika Kristo, sisi ni watoto wa baba mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na kama baba yetu ni mmoja, tofauti inatoka wapi? Malizia.
Basi mbona kila mmoja wetu Kwa sababu gani?
Ndio.
Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako, uliyemtenda mambo ya hiana, angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako.
Twende. Twende. Sawa. Ndio. Endelea.
Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivyo ambaye alikuwa na ufahamu kidogo.
Ndio. 16, hakuna ambaye anatenda jambo fulani kanisani bila kuwa na ufahamu mdogo. Wote tuna akili timamu. Kikubwa tumrudie Mungu. Endelea.
Maana mimi nakuchukia kuachana.
Kati ya vitu ambavyo Mungu anachukia ni mshiriki kuliacha kanisa. Haleluya. Haleluya. Na niombe mkuu wa huduma atakayekuja, mkuu wa huduma na mashemasi, kama kuna wakati wa kulea na kuchunga kanisa ni wakati sasa. Watu wamerudi nyuma, watu wamekwazwa, watu wameacha njia, watu wamehama kanisa. Nani wa kuwarejesha? Ni mimi kiongozi ambaye nitapewa zamu yangu 23. Mungu atusaidie. Watafuteni washiriki walipo, ongeeni nao kirafiki, omba nao, wamrudie Mungu, tutembee tukiwa tunamsubiri Yesu. Haleluya. Hakuna haja ya kuacha. Tuendelee.
Naye aifinyikizaye nguo yake kwa udhalimu namchukia.
Na ambaye anasingizia wenzake na kuendeleza udhalimu ndani ya kanisa la Mungu, Mungu anamchukia. Leo tumeenda jambo jingine ambalo naelekea mwisho, anachohitaji Mungu kwetu, andika anachokihitaji. Alikihitaji kwa Israeli, lakini pia leo anakihitaji kwa kanisa la Mungu. Malaki, kitabu cha Malaki 3 fungu la kwanza.
Angalieni, namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu.
Angalieni, na mtuma mjumbe wenu, naye atatengeneza njia mbele yangu,
Naye Bwana ninayemtafuta atanijilia hekalu
naye Bwana atalijia hekalu lake ghafla.
ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia.
Na asante. Wewe mwambie mchana leo tunakwenda kuomba, Yesu anakuja, jihusishe. Haleluya. Kanisa, Yesu anakuja. Yaani mmeniona mchana kasema Yesu anakuja. Mimi kwa huduma mama yuko pale na kwa huduma atakayekuja. Kama mnataka kumlea mwisho huu, wapelekeni watu shambani, wapelekeni watu waone wagonjwa. Ni mambo matatu ndio asubuhi ya leo. Mimi nimeenda kwa ajili ya ndugu yangu George, lakini nimepata nafasi kubwa ya watu wanahitaji kumwona nani? Yesu. Ni mara ngapi unapanga programu hiyo? Mzee kaa, panga kikosi chako. Alhamisi moja ya mwezi, tembelea wagonjwa, kwaya vijana, kabla tena malumbano yaishe, changeni pesa za matunda kwa mwezi mara hizi, mwende kudara. Na wewe waambie hakuna ubiri nzuri kama hiyo. Ukipeleka mara ya kwanza mkagawa mkawaombee, siku nyingine mkagawa matunda mkawaombee. Mkienda mara ya tatu watasema tunaomba mnaposali na sisi tukaanza kusali. Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Mungu atusaidie sana mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Umesoma fungu la ngapi mchungaji?
La kwanza.
Endelea.
Lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake?
Asante, muda umeenda. Twende fungu la 5. 3:5.
Nami nitawakaribieni ili kuhukumu, nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi
Ndio. Kati ya vitu ambavyo Mungu atakuja navyo, yaani leo tunafanya mambo mengi kanisani ya ajabu ajabu, lakini Mungu anasema atakuja kutoa ushahidi wa halali. Wewe umeroga ndani ya kanisa, yaani naongea wewe ambaye ni mchawi mpaka leo umo, wachungaji washahubiri, wazee wa kanisa walishasema kuacha uchawi hutaki, sema endelea.
na juu ya wazinzi
Na wazinzi, twende,
na juu yao waapao kwa uongo
na wanaoapa kwa uongo,
na juu yao wamwoneao mwenye kuajiriwa
na wanaonea watumishi wao wa ndani,
kwa ajili ya mshahara wake,
wanauliwa mishahara yao,
wamwoneao mjane na yatima
wanaonea mjane na yatima,
na kumpotosha mgeni asipate haki yake.
na wanaopoteza washiriki wapya ndani ya kanisa wasipate. Wewe mwambie, nilikuwa nauliza mzee wa kanisa, lile kundi liko wapi? Mzee akasema wapo. Hivyo na habari, nikauliza tumeshawapokea, tumewapa walezi? Hakuna. Tumetumia gharama kubwa pale stendi. Leo mshiriki anakuja hapewi chai, mtu Pangeni taratibu za ibada. Wainjilisti tupo, magomo yapo. Mwaka unaokuja tuanze tukiwa wapya. Bwana Yesu asifiwe. Malizia mchungaji.
Wala hawaniogopi mimi, asema Bwana wa majeshi.
Ndio anasema Bwana wa majeshi.
Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu.
Ndio, ndio, Mungu wetu sio kigeugeu. Mungu akisema yes, amesema yes. Bwana akikubali, hakuna anayezuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwatie moyo mchana wa leo, tunaenda kuomba. Ni mara ngapi umepitia changamoto ndani ya kanisa la Mungu? Bwana mwambie ni sehemu ya majaribu. Na wewe ambaye umejaribiwa kwa mfumo huo, na mimi na jaribu langu, na huyu mama na jaribu lake. Kikubwa mchana wa leo tumwangalie Yesu kwenye msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Fungu la saba mchungaji. 3:7.
Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande,
Kanisa la Mungu limegeuka upande.
mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika.
Tumeacha maagizo ya Mungu na tumeyaacha wala hatutaki kuyashika. Maana yake nini? Anaposema mafundisho ni kutoa zaka na sadaka. Tunakwenda kumaliza mwaka wa 2024. Hiyo meza ya hazina umekanyaga mara ngapi? Ni zaka ngapi umekula? Ni sadaka ngapi umekula? Roho. Je, ibada nyumbani ipo? Anasema tumeacha maelekezo ya Mungu. Anasema leo tumrudie. Haleluya. Na anasema Bwana wa majeshi. Na wale watu wanajua sana fungu hilo. Wainjilisti wanafahamu. Anaposema Bwana ni wa majeshi, hebu huwezi kujua vizuri. Muulize Farao. Unafikiri majeshi ya Mungu ni haya jeshi la wananchi? Dunia na vyote ni jeshi la Mungu. Haleluya. Ndio maana kwa Farao jaji alitumia askari wa kawaida sana, chawa, chura, roho. Huyo ndiye Mungu anasema na sisi leo kwamba dunia yote na vyanzojaza dunia ni mali yake, na yeye ndio mmiliki. Yaani ongea baba ambaye ana milioni 10 benki na hana mpango wa kumalizia chuo. Naongea na mtu ambaye anapata mshahara kila mwezi hataki kutoa zaka sadaka. Hiyo naongea naye leo. Kama unataka tuishi pamoja na Mungu na tuone mbingu leo, kabla ya meza kwenda ijayo, leo tufanye upatanisho, tuanze kutoa zaka sadaka. Malizia. Tumegeuka upande, tumemwacha Mungu, endelea.
Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi.
Mungu anatoa wito. Mungu anatoa wito mchana wa leo. Tumrudie yeye. Hebu fungu la 10.
Leteni zaka kamili ghalani, ili iwepo chakula katika nyumba yangu.
Leteni zaka kamili ghalani, ili sadaka ziwepo, tusianze kuomba sadaka katika ibada.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi.
Sasa hapo tulia, niseme kidogo. Tafuta kwenye Biblia. Wapendwa, kama unataka mafanikio yoyote kwenye maisha yako ni kwenye zaka na sadaka. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi Mungu hajaribiwi. Yaani anasema hapa, ukitaka utajiri, ukitaka mafanikio, sio kwamba ukaombe, sio uende kwa mzee wa upako, sio ulale kanisani. Halo, sio kwamba usome sana. Wangapi wamesoma sana sio matajiri? Mlango wa mafanikio ya mwanadamu ni kumrudishia Mungu zaka na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sio mganga wa kienyeji, sio ilizi ambayo umeshindia nyumbani, sio maombi mengi, kufanya kazi siku 6 na kuleta sehemu ya Bwana. Haleluya! Utapata furaha na raha maishani. Na kwa Biblia Mungu amesema tujaribu kanyaga tu hiyo moja. Natoa sentence ya wakili hapa. Yoyote anayetaka mafanikio yako kwenye mafungu mawili.
Mmesema
Kanisani washiriki wengi wanasema,
kumtumikia Mungu hakuna faida,
wengi leo tunasema kumtumikia Mungu hakuna faida.
na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake?
Watu wanapima kwamba tangu waje kanisani wamepata faida gani? Wewe nikwambie, kwa Yesu kuna faida. Haleluya! Kanywa pombe uone sasa. Si unasema hapa kuna faida? Sasa nenda ukajifunze ujambazi. Kama hata wako utaisha. Kaibe. Si hutaki kukaa hapa, kaibe. Tusiseme kanisani hakuna faida. Kanisani kuna faida. Haleluya! Walio ndani ya Yesu wana raha. Wakati wewe unalala mlangoni, umeweka ilizi yako mlangoni, wengine tunalala masaa mpaka asubuhi. Haleluya! Na raha ya ajabu ya washiriki wa Mungu ni uzima wa milele. Wewe kwambie, ni bora ukafa ukaugua ukiwa maskini kuliko kumwacha Mungu na kukosa uzima wa milele. Mchana leo tunakwenda kuomba, tafakari katika maisha yako. Ni mara ngapi nimemwacha Bwana? Je, ni kupitia njia gani nimemwacha huyu Mungu wangu? Ni kupitia ibada za nyumbani hazipo? Kupitia matoleo, kupitia masengenyo, kupitia kusema washiriki au viongozi? Bwana anatoa wito leo, tumrudie. Bwana Yesu asifiwe. Tumrudie. Na Bwana amesema tukishamrudia na yeye anaturudia, anatukumbatia, tutakula pamoja naye, tutasafiri pamoja naye. Bwana mwambie hapa katikati nimesafiri safiri sana sana hapa kama wiki tatu, Arusha, Dar es Salaam, barabarani kuna ajali na kila siku watu wanakufa. Ukifika salama nyumbani, mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Dunia shetani anaifanya kuwa kichaka cha mauaji. Walio salama ni wale ambao wako ndani ya Kristo Yesu. Tunakwenda kuomba mchana wa leo, tafakari katika maisha yako. Huyu Yesu ambaye ni baba yetu, ambaye ameenda kutuandalia mahali, atakuja tena kutuchukua. Anatamani tuishi bila tabu tulizo nazo, anatamani tuishi bila masengenyo, anatamani tuishi, lakini tufanye nini ili aje? Lazima tukamilishe kazi yake. Niombe wapendwa, kanisa liamke, wakuu wa idara tufanye kazi. Kama hujui uliza. Mungu anasema nini tu kanisani, uliza. Usikae kitengo ukasema basi mimi ndio mimi. Hapana, hapa Mungu ana karama nyingi. Natamani siku moja kama tulivyo wote na wake zetu na waume zetu na watoto wetu tuingie katika ufalme wake. Ndio matamanio yangu mimi. Yaani natamani siku moja kwenye ule ufalme wangu niwalike wote wote tuwepo. Lakini tunafikaje? Baada ya kuwa tumetoa tofauti zetu, tukamwomba Mungu aturehemu na tusaidie ili tutembee kama watoto wa baba mmoja. Soma fungu langu la mwisho ni Malaki 4. Malizeni wewe. Tunakwenda kuomba.
Malaki 3:14 namalizia.
Malaki basi malizia kumi usome itatu.
Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida, na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi?
Na kumtumikia Mungu hakuna faida. Ndio. Je, tangu nilianza kutoa zaka kuna faida gani na sadaka? Ngoja nikwambie, nimeshasema faida ipo, na ya kwanza ni kupata uzima wa milele. Haleluya. Yaani wewe mwenye karama yako mbele yako kufika. Na usikubali mtu akupunguzia wewe. Nenda nne tumalizie, wewe tumeenda.
Na sasa tunasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, naam watendao uovu ndio wajengwao, naam wamjaribuo Mungu ndio waponywao.
Na ndio. Ndio. 4 fungu la 3.
Nanyi mtawakanyaga waovu.
Anzia 1 mpaka 3.
Kwa maana angalieni, siku ile inakuja,
Kwa maana angalieni, siku ya Bwana inakuja, tena inawaka kama tanuru, na wote wenye kiburi.
inawaka kama tanuru, na wote wenye kiburi.
Yaani anachosema leo, mimi ni mjumbe tu, utasoma hizo sura zote. Kila anayesimama hapa akiongea jambo la Mungu anaitwa Elia, ni mjumbe wa Mungu. Mimi leo nimesema siku nimemaliza. Na inasema usione kabisa tena hapa hapa, kwa sababu sijui hata kesho, mimi kesho yangu sijui. Huyu sijui kesho yangu. Kinachobaki ni wewe na Mungu, mimi na Mungu kumalizana naye. Haleluya.
Yenye kuponya katika mbawa zake.
Litatuponya milele zote katika mabawa zake,
Nanyi mtatoka nje
na sisi tutatoka nje.
na kucheza cheza kama ndama wa mazizini.
Niulize mchana wa leo, wangapi wanatamani ile siku ajapo huyu Yesu ambaye ni baba yetu turuke kama ndama? Kama ni mmoja wapo, simama tuombe. Mtumishi wa Mungu hapa, hawa watakatifu wa Mungu wamekuja kwa ajili ya Yesu, wamekuja kama walivyo, kama wanadamu na madhaifu ya kila aina. Kwa kadri Roho Mungu atakavyokuongoza, tukabidhishe hekaluni kwake. Yesu yuko patakatifu pa patakatifu akituombea. Wewe naongea na mama ambaye ana changamoto fulani, ana magumu fulani, wakati fulani nimeugua muda fulani, miaka kadhaa na bado. Ngoja nikwambie, kuna watu waliugua miaka 38, lakini ule mwaka wa Bwana ulipofika walipona. Haleluya! Inawezekana ukapitia changamoto ya uchumi miaka hata 6. Ngoja nikwambie kijana, kuna mwaka wa Bwana ukubaliwa kwako. Naongea na binti ambaye anaomba usiku na mchana apate mwenzi wa maisha hajapata. Kuna mwaka wa Bwana uliokubaliwa kwako. Haleluya! Tunakwenda kwenye magoti leo. Tafakari katika maisha yako. Ni mara ngapi nimemwacha Mungu wangu? Je, kama atakuja leo, mimi na mume wangu na watoto tutatoboa? Tutaruka kama ndama? Malaki anamalizia ujumbe wake kwa kanisa kwamba siku ya Bwana inakuja, tena inamwagika kama moto. Tuache masengenyo, tuache kusimangana, tuache kuumana. Kanisa la Mungu hili ni takatifu. Haleluya! Tumngoje tu Bwana. Wewe niwaambie, hapa ni safina, tunamngoja tu Bwana. Hakuna haja ya kupigana ngwala hapa. Hakuna haja ya kupiga pepsi mtu hapa. Kila aliyekuja hapa amekuja kwa ajili ya Bwana. Mungu atusaidie. Lakini kabla hajaenda kuomba, katikati yetu labda kuna mtu ambaye ni kwa mara ya kwanza amekuja kusali pamoja nasi na amesikia ujumbe wa Mungu, anatamani kufanya ushirika na Mungu hata kwa njia ya ubatizo. Kama uko tembea, tutakuombea. Hatujui siku wala saa, hatujui ya kesho. Nimekuambia kisa cha juzi tu wiki hii, natoka Kisesa nateremka, kijana mmoja mdogo, kijana tu kama miaka 10 na kitu 20, amewasha pikipiki, amebeba mishikaki hapo tu Kanyama, akaovertake gari ya kwanza, anachezesha pikipiki ya pili, ya tatu, akaumana na gari inaenda Musoma pale pale, yeye na wale abiria wake wote wakafa. Ikitokea leo Mazenye, ikitokea leo wewe umepumzika, itakuwa upande gani? Kama kuna mtu anahitaji kumpokea Yesu kama Bwana wa maisha yake, amlinde na kumuongoza, na anahitaji kufanya ushirika na Mungu, tembea. Hujawahi kubatizwa kabisa ndani ya kanisa la Mungu, tembea. Hilo ni kundi la kwanza. Kama upo njoo, wewe utakuwa na ombi maalum sana mchana wa leo. Kuna mtu wa namna hiyo, hujabatizwa, uko darasa la ubatizo na unahitaji huduma hiyo, njoo. Wito wa kwanza, njoo, usiogope, tembea. Hatujui siku wala saa. Wito wa pili, mwinjilisti anakwenda kuomba. Anayesema leo nimesikia ujumbe, na ile maana ya ujumbe wa Malaki ni ujumbe wetu. Nenda vizuri kasome Malaki. Maana ya Malaki ni ujumbe kwetu, ni ujumbe wetu. Mungu ametupa ujumbe kama kanisa leo. Nimejipima, umejipima. Anayeona kwamba anahitaji kumsogelea Bwana ili atembee pamoja naye, tunakwenda kuomba pia, tembea. Asante binti, Mungu akubariki sana. Tembea. Wazee wa kanisa, pokea watu. Tunapoimba wimbo wetu wa kwanza, kiongozi wa nyimbo, kabla ya kwenda kuimba, tuimba tu wimbo wetu wa kwanza na wa mwisho, wimbo namba 118. Anakwaya imba tu wakati watu wanatembea. Baadaye tutaleta ombi maalum kwa kanisa. Sabato ijayo ni Pasaka, tujitakaseni. Nilipotoka kanisa, anzisha tu.